Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Ali Ali, mkazi wa Kiroka, Morogoro vijijini, ameuawa na wananchi wenye hasira kali wakimtuhumu kuhusika na mauaji ya Bwana Kibwana Musa aliyeuawa usiku wa kuamkia Juni 22 mwaka huu nyumbani kwa mchepuko kijiji cha Kiroka kwa kukatwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake. AyoTV na millardayo.com imezungumza kwa njia ya simu na kamanda wa polisi mkoani Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Fortunatus Musilimu, ambapo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Kitendo hiki cha mauaji kilifanywa na mtu aitwaye Ali Ali. Ali Ali huyu ana miaka 40, mkazi wa Kizua na vile vile na Morogoro, kwamba kabla ya tukio la leo huyo muuaji kwa maana ya Ali Ali alikuwa na mahusiano ya mapenzi na mtu aitwaye Farida Juma. Farida Juma miaka 40, mkazi wa Kizua Kiroka pia Morogoro, kwamba baadaye mahusiano hayo yalivunjika na kutengana. Huyo muuaji Ali Ali alipata mwanamke mwingine, wakawa naye mahusiano, wakaoana na kuweza kuishi pamoja. Lakini vile vile Farida naye aliingia mahusiano na marehemu na kuanza kuishi. Ndipo sasa leo kama nilivyosema, alfajiri majira ya saa 11, wakati Farida wako ndani ya nyumba pamoja na mwenzake Kibwana Musa, huyu Farida alitoka nje ya nyumba kwenda kujisaidia katika choo kilichoko nje ya nyumba, na wakati anatoka ndipo huyu muuaji Ali Ali alipata nafasi akajitokeza na kuingia ndani na kumkuta Kibwana Musa na kumshambulia kwa kumkatakata na kitu chenye ncha kali kwa maana ya panga sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha kifo. Na wakati anatoka baada ya mauaji hayo alikutana na Farida, naye akiwa na nia ya kukata na hicho kitu chenye ncha kali, huyu Farida aliweza kukimbia, lakini naye alikatwa na hicho kitu chenye ncha kali sehemu ya mkononi. Ndipo Farida alikimbia na kuanza kupiga kelele kuomba msaada kwa wananchi, na ndipo huyu muuaji Ali Ali alipata nafasi ya kukimbia na kutokomea kusikojulikana. Kutokana na tukio hilo, ndipo wananchi walichoma nyumba yake, walichoma nyumba ya huyu muuaji huyu Ali Ali. Jitihada za kumkamata au kumtafuta zinaendelea, na atakapokamatwa basi atafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Na mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi wa daktari na umekabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi.